PTV Tanzania ndio habari ya mjini. Kwa hiyo mbageke hapa, usiyumbe ukajiumbisha. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. Wewe sogea hapa.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kufuatilia harakati zetu ambazo tunazifanya. Bwana, leo nimeamua nimtafute meneja Dingano wa Konde Gang. Tuzungumzie kauli ya P Funk Majani kwamba Wasafi wanadidimiza wasanii.
Wakati brother ndo ambaye ameanzisha muziki. Huyo mwenyewe Baba Levo huyo na ujinga wake wote anaongea sasa hivi. Maisha yake yote kipindi hicho alikuwa analala pale kwa Majani.
We, huyu Baba Levo
Eh. Nyimbo zote alikuwa anapigwa na Majani pale, anakula pale, anaishi pale, maisha yote yanaendelea. Wanambeba mikono na kina Nature, kina nani, kina nani, kina nani, maisha yanaendelea. Kwani Baba Levo sana jizima data tofauti Baba Levo leo? Baba Levo long time ago. Kipindi Majani na asu kimziki na studio Baba Levo yupo au sio bana? Lakini mwisho wa siku anajizima data, tukashikwa mikono kapelekwa hapa na kila kitu. Mwisho wa siku sasa hivi anaongea vitu vya kijinga. Aache vitu vya kuongelea, wafanye kazi, wapige mziki.
Baba Levo miyayusho.
Mieyusho na anazingua, ninamheshimu lakini naye anazingua kama alivyoongea. Namheshimu brother, huwezi kumheshimu brother afu unaongea vitu vya kijinga. Unamheshimu nini? Anamheshimu wapi sasa? Unamheshimu vipi? Unamheshimu wakati ameshakufanyia kazi kipindi kibao, alafu mpaka sasa hivi kuna mpunga wako hujampa, alafu unasema unamheshimu, unamheshimu na alafu unamzungumzia vibaya. Miaka 15 akumbuke 16 nyuma. Alikuwa wapi?
Baba Levo.
Wasafi alikuwa wapi? Diamond alikuwa wapi? Harmonize alikuwa wapi? Alikiba alikuwa wapi? Na Alikiba alikuwepo kwenye game 16. Yupo mpaka sasa hivi kwa sababu Alikiba ana miaka 20 na nasoma sijui. Sasa huwezi kumcompare leo eti kumwambia eti sijui nini kaa kimya sijui nini, sisi watoto wadogo, sisi mtoto mdogo yule tutaanza kuzungumza sijui maneno sijui. Azungumze basi. Na P Funk amwagike. Ila P Funk hawezi kumwagika, amezungumza kwa sababu za msingi.
P-Funk.
P-Funk mara nyingi akigusa papa na acha, aongei sana. Wanaanza kuongea wao aftuli kama kawaida yake.
Jamaa kaongea mara moja P Funk.
Kama kawaida yake alivyoachana Clouds papa katulia. Au sio bana? Na hao sasa hivi papa katulia. Si brother anajielewa anachokifanya bana. Yes, huwezi kumfanisha fanisha na hao watu wengine ambao wana dingano za kutumia kazi zao wakahiti kwa vitu.
Kwa hiyo Majani, unaona Majani yuko sawa kweli? Wengine wanasema jamaa kachanganyikiwa.
Majani yuko right. Sio kachangani, hasa kachanganyikiwa na nini? Angechanganyikiwa kipindi hicho. Hivi unajua Majani muziki ameanza lini? Au Majani toka 87 kama unafuatilia muziki, Majani na aso. Umeelewa sijui? Sijui kuna nini, sijui kuna maringtone, sijui kuna vitu tofauti tofauti, sijui kuna filamu, kuna movie long time ago. Au sio bana? Na 90 Majani akaanza kuonekana kimtindo. 95 ndo ile Majani ile pale, ile Bongo Records ile pale ndio imeanzishwa 95. Nakupa mimi 95, mtu ameanza kuanza toka na 77. 90 kasimamisha, kaaso 95 ikaanza kusimama. Na 2000 jamaa anaanza kupata mafanikio, akaanza kushindanishwa na ngoma kibao na maproducer kibao Afrika Mashariki na Afrika Magharibi, na akachukua tuzo kibao mpaka sasa hivi anafanya maajabu.
Ndio akaanza kuwapiga wasanii.
Sio kuwapiga Majani, ingekuwa mwapiga wasanii basi kelele zingekuwepo mpaka sasa hivi. Kwa sababu Majani ameishi na wasanii wote wa Bongo Flava wa kitambo hicho mpaka sasa hivi. Wangeanza kusema kwamba Majani anatunyonya. Majani hawezi kumnyonya mtu. Kwa sababu gani? Majani hana njaa. Long time anaso kwenye game, hana njaa. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba mimi natakiwa kuwa nani ili niweze kusaidia kitu gani. Na ndio maana amewasaidia wasanii wengi sana kimuziki. Hivi kwa akili yako akina Snoop Dogg anta kipindi hicho, au sio bana? Chief Rumanyika unafahamu wewe? Au unafahamu unaongeongea? Au sio bana? Anagonga ngoma ambao unashirikiana nao kwa namna moja au nyingine long time ago. Muziki wa Bongo Flava usikii bila Majani, au sio bana? Akina Nature, akina TMK, yani makundi yote ajabu ajabu, wasanii wote unaojua wewe, au sio bana? Mpaka sasa hivi wengine wako dunia nyingine, wako wengine wako si Ulaya, wengine sijui wako hapo, wengine wako wapi. Wanajua mchango wa Majani uko wapi. Maproducer wakubwa wanajua mchango wa Majani uko wapi. Au sababu ila Majani amekuja kuongelea kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Sema sasa kizazi cha sasa hivi hakitaki kuambiwa ukweli. Mnasoma? Huwezi kumchukua, mimi siwezi kumchukua mtu afu nikaanza kuchukua asilimia 60 yeye nikampa asilimia 40, alafu namtumikisha kwa kila namna, alafu unatajirika kwa jina. Why? Akaunti yako haina pesa. Kwa hiyo kuna vitu tukizungumza unaonekana labda watu wanatafuta kiki au watu wanatafuta nini au sio bana, lakini Blow alizungumza kumaanisha. Hakuwa na sababu za kumtachi mtu, hakuwa na sababu za kugombana na mtu, alizungumza kumaanisha. Na amemaanisha kweli, kwani uongo? Harmonize ametoka Wasafi, amedaiwa kiasi gani? Bro, si milioni 600, walisema milioni 500, au sio bana? Dogo kapambana kapeleka 300, kapambana kapeleka 200. Ni penye nomination yangu hataki kumpa, au sio bana? Wanaanza kumpa sijui yeye, sijui ulifanya hivi, sijui pale ulipiga hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Dogo wana haina shida, au sio bana? Kachukua 100 kawapa, wakaanza kumzingua mpaka wataka kupanda ndege waondoke, ili mradi dogo wamnyonya. Sasa si unyonyaji huo?
Mpaka mtu amkumalizia pesa zako. Wewe unataka kwenda kupiga hatua zako Marekani, show na kila kitu dogo baba na kila kitu, amkuachia pesa zako na kila kitu, nashindwa kumpa ndo mission yake akafanya maajabu yake. Kwa nini sasa? Huo ndio unyonyaji wenyewe.
Kwa hiyo Konde Boy alinyonywa.
Sasa okay, nakuuliza wewe, unamlipisha msanii ambaye ni mtu wenyewe Harmonize au Rajabu, tuseme Rajabu kwa sababu kipindi kile Rajabu sasa hivi ndo Tembo na majina yote tunamuita. Kipindi kile Rajabu anaaso. Unamlipisha milioni 600 Mtanzania wa hali ya chini. Milioni 600. Hivi wewe toka uanze uandishi wa habari wako umeshawahi kumuona msanii Tanzania analipishwa milioni 600 bro? Milioni 600 Analipishwa.
Analipishwa.
Alafu unasema eti nasaidia.
Msanii
Why? Bro? Why? Milioni 600. Alafu mtu wenye Harmonize ulikuwa naye mwenyewe, unajua kila kitu anachokipitia, unajua hadi akaunti yake mpaka anatoka, unataka kumwambia tu milioni 600. Ile yote ni kutaka kumzima kimziki apotee kama Rich Mavoko, nini Rich Mavoko ndo akivyotaka yeye. Huo ndio unyonyaji anaozungumzia P Funk Majani bro. Sasa hapa nakosea. Rayvanny ametoka juzi kati hapa. Mara ya kwanza alitoka, wakaanza kumletea sugusugu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi Rayvanny wakutoa milioni zaidi ya 800.
milioni 800.
Msanii kama yule Rayvanny, mtoto mdogo anapambana na maisha yake. Sawa bana, hana elimu yoyote. Sawa bana, mwisho wa siku anapambana, Mwenyezi Mungu kamuongoza, pita huku pita huku pita huku. Anataka ajitanue kwa namna moja au nyingine, kashapata management nyingine ambayo inaweza kumsaidia na akawa kioo bora kuifanya ile kitu iwe safi au kuifanya next level ifanyaje? Ipae kupitia yeye pamoja na ndugu zake wengine ambao watakuwa hapo nyuma na wapa chakula kwa namna moja au nyingine. Wewe unamlipisha milioni 800 alafu unasema unasaidia. Kwa nini hasa? Kwa nini nani P Funk asiongee? Unamwambia blow time data, unamwambia eti blow anazingua. Anazingua nini sasa? Unamlipisha mtu milioni 800 alafu unasema anazingua. Au sio bana? Unamlipisha mtu milioni 600 alafu unasema zingua. B milioni 800 na milioni 600, B moja na point ngapi? B moja na point 4, si ndio bana? Watoto wawili tu ambao wametoka pale wametoa B moja na point 4, inakuja akilini ya mwandishi. Why? Unyonyaji. Na mimi namuunga P Funk Majani. Meneja Dingano.
Namuunga mkono.
Yeah, mimi meneja Dingano namuunga P Funk Majani. Kama mimi meneja Dingano huwaga natumia akili nyingi na ile nimelipembua sana ile. Nimeona shout out. Shout out Majani. Uko sahihi. Acha waongee hao machao kwa sababu ndio wanapatia chakula. Hiyo ndo kazi yao kuongelea.
Kwa hiyo P Funk yuko fresh kabisa.
Yuko poa na ndio maana kila mmoja anamwambia P Funk yuko sahihi. Mwenyewe sijui unamlipishaje mtu milioni 800, mwingine milioni 600, alafu bado mtu anakupa pesa unaanza kumshikashika, unaanza kumfanya hivi. Wewe mtu akishakupa chako usipita hivi. Au sio bana? Eti alafu baadaye sasa hivi anaanza kutoka, unaanza kumpiga biti. Nimsikize Baleva anamwambia ukimgusa sijui Diamond, sijui tutagombana. Wewe ukimtukana sijui Diamond, sasa Rayvanny amgusa Diamond kwa lipi? Amtukane kwa lipi? Amuongelee baya kwa lipi? Sawa bana. Kama kuna kitu atazungumza kitamuumiza atazungumza. Au sio bana? Wanazungumzwa Nyerere ambaye amejenga hii nchi. Au sio bana? Akina Mandela ambao wameshakufa. Au sio bana? Mwenyezi Mungu mwenyewe ameumba hii dunia, tunamzungumzia kwa namna moja au nyingine. Yeye amekuwa nani asizungumziwe? Sawa bana, fanya kazi, ni dogo ameshatoka, fanya maisha yake, ni afanye kazi. Biashara imeishia hapo, lakini wanyonyaji sahihi na wako hivyo. Majani, shout out. Niko pamoja nawe bro.
Unaambiwa Majani kazeeka, Majani kazeeka, ndio maana ameamua kutafuta kiki kwa Mondi.
Nakwambia hivi, kazeeka kwa sababu ya kuitumikia Bongo Flava mpaka sasa hivi wako wao. Majani ameitumikia Bongo Flava. Kama anazeeka, basi anazeeka na akili zake nyingi kama mimi Dingano. Yaani Majani kwa shout out Majani. Majani ana Dingano. Yaani Dingano maana yake Majani una akili nyingi tena. Yaani jicho lako la tatu lina zoom sana. Unaangalia vitu mata. Uzungumzie vitu vya ajabu. Uko sahihi kwa sababu kama anazeeka na akili, basi akili zake amezifanyia kazi Bongo Flava. Ndio tunawaona kina Diamond, akina Harmonize, akina Rayvanny, akina sijui akina Angela, akina Zuchu kwa sababu ya nani? P Funk Majani. Wakatae wasikatae. Ukweli ndio ukweli. Na ukweli kila siku unauma. Bila Majani, bila P Funk, huu muziki usingekuwepo. Na usingekuwa na majeuri.
Acha mambo yako bwana.
Nakwambia ameupambania kwa nafasi yake, kama kwenye 100% Majani ameipambania Bongo Flava kwa 90% au 80%. Kwani uongo?
Majani.
P Funk Majani,
Baba Paula.
Baba Paula. Sio unanielewa? Ameupambania huu muziki kwa damu na jasho. Na ndio maana Nature hata juzi kati nimemwangalia hapa. Anasema nini mzungumzia P Funk Majani atakuwa kidogo na mapungufu ya akili. Unasoma sijui kwa sababu blow muziki ameutoa mbali kiasi kwamba mpaka watu mpaka sasa hivi wanaishi kwa sababu ya nini? Akili yake.
Sasa mbona wasanii wa zamani wote sasa hivi hawasikiki? Inasemekana kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu sana.
Hali ya maisha imekuwa ngumu labda kwa sababu zao za msingi. Sawa? Umeelewa sijui? Yeye alikuwa anawapa kile anachokitaka. Okay, tufanye kama kipindi hicho anawagongea ngoma labda akina Mr Nice, akina Dudubaya, akina Nature, akina nani sijui wasanii kibao, au sio bana? Mimi kugongea ngoma maana yake tunanipa changu.
Sawa? Muziki wako unavyoita hiyo ni biashara yako na management yako. Sawa? Kwa hiyo ukifeli, ukifaulu, mimi hainihusu. Sawa? Na ukifaulu basi umenifaulisha na mimi. Ukifeli au sababu umenifelisha na mimi kibiti ya biti yangu. Kwa hiyo ni mtazamo wako na dingano zako za kufanya muziki wako upae na management yako. Sawa bana? Kwa sababu producer kazi yake ni kugonga beat tu. Kama vile alivyokuwa Big Bomb wa Konde Gang au Liza. Kazi yake ipo ni kupiga beat tu. Sijui mambo ya show, sijui mambo ya nini, mambo ya nini yeye hajui. Ila ukimpeleka kwenye beat anawasha moto.
Unaambiwa kwamba Mbosso apewe haki yake ya uandishi wa nyimbo. Mbosso anaandika nyimbo lakini halipwi hela za nyimbo.
Sasa kila siku mimi sinawaambia hapa.
Hela za uandishi.
Alafu mnamwambia Majani anakosea. Kumbe unafahamu kwamba Mbosso anashindwa kupewa pesa au anashindwa kupewa chochote kitu kwa sababu ya utunzi, si ndio? Na ndo yale yale, kuna mengi tutayaona. Tena Rayvanny naye ana mengi. Suni tu. Bomu linalipuka. Majani, labda nikwambie kitu. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu, wanashindwa kuziangalia blogi. Unaona bwana, watu wasema Majani sijui kaishiwa nini, sijui nini, sijui nini. No, Majani hajaishiwa idea.
Majani.
Majani anakuambia hivi, au sio bana? Yaani sasa hivi, au sio bana? Tena, yani teknolojia imekuwa nyingi, au sio bana? Hadi production sasa hivi zimekuwa. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi ndivyo unaoje mimi tofauti na waandishi wa zamani. Si ndio? Lakini je, waandishi wa zamani wametufanyia nini?
Hamna kitu.
Unaelewa? Kipanya yule pale. Unasoma ni mwandishi mzuri wa vitabu na kila kitu. Unaelewa sijui? Anafanya mambo mengi mpaka wamekuja watu wengine, akina nyinyi, akina wengine, akina nini, akina nini, akina Mwijaku, akina nani, akina nani, akina Baba Levo, akina nani, kwa sababu tumeangalia kioo cha mtu kafanya nini na sisi tukaongeza vitu fulani ili tufanye nini. Ndio P Funk Majani. P Funk Majani mimi nampa heshima yangu. Sawa? Nampa heshima yangu. Sawa? Kwa sababu mimi mpaka namaliza shule, sawa bana, namsikiza P Funk. Sawa bana, na survive namsikia yeye. Nahangaika maisha yangu namsikia yeye. Kila nyimbo anapiga yeye. Leo unaniambiaje P Funk eti ameishiwa idea? Eti ana mipango staki. Bro, shout out. P Funk, wewe utakuwa P Funk Majani au sio bana? Hawa ndengesi watabaki kuwa ndengesi. Umeelewa sijui? Bro, ulichokiongea uko makini na umezungumza sahihi kabisa. Haujatoka kwenye mada, umeongea kitu ambacho kiko sahihi. Wasanii wawili hawawezi kulipishwa bei 1.4. Haiwezekani duniani. Hata shetani akisikia anaogopa. P Funk yuko sahihi. Wala Dingano.
Au sio dingano.
Hello, mambo vipi? Naitwa Moni Cute, naangalia PTV Tanzania na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hala, love you guys.